Halmashauri Kuu ya Chama Taifa kwenye kikao chake cha tarehe 4, ili tuliliazimia mapema tarehe 4, ni hili ni zito zaidi. Kama ilivyo ada, ilifanya tafakuri ya kina juu ya mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Na ndugu waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi. Katika ukumbi huu wa Juma Duni Haji tumewaita mara kadhaa na kuwajulisha kutoridhishwa kwetu na mwenendo na mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Tumewaeleza mara zote kwamba tuliingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu hayo ni matakwa ya sheria, hayo ni matakwa ya katiba ya Zanzibar. Sababu ya pili tulisema ni kwa sababu kulikuwa na mazungumzo na makubaliano baina ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa mwenyekiti wa chama chetu, ambaye kwa niaba ya chama aliwasilisha kwa Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi hoja tatu ambazo tulijenga hoja kwamba ni lazima zifanyiwe kazi ili sisi tujiunge katika serikali ya umoja wa kitaifa. Na hoja hizo kwa ajili ya kukumbushana, tulisema tulijenga hoja juu ya kuachiwa huru kwa watu wote, viongozi wetu na wanachama wetu ambao walikuwa wanashikiliwa na vyombo vya dola waweze kupata uhuru wao, kwa sababu sisi tuliona walishikwa kutokana na hila za kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na tukasema ni lazima watu hao wafidiwe, kwa maana ya hoja ya pili, na paundwe tume yenye hadhi ya kijaji kuchunguza juu ya maovu yote yaliyofanyika ya uvunjifu wa haki za binadamu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na hatua zichukuliwe kwa wale wote walioshiriki katika vitendo hivyo. Na la tatu tulisema tunahitaji mageuzi ya kimfumo katika uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi katika upande wa Zanzibar. Kwa hizi ndio zile tulizoziita hoja tatu. Na Rais Mwinyi alitueleza kwamba yuko tayari kutekeleza hoja hizi. Jambo la msingi tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa, na kwamba taratibu taratibu tutaweka msingi madhubuti wa utekelezaji wake. Sasa muda umepita. Sasa tunazungumza mwaka wa 4 tangu kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Tathmini yetu ya ndani inaonyesha hoja zote hizi tatu, ukiacha kipengele cha kuachiwa huru kwa viongozi na wanachama wa ACT WAZALENDO ambao walikuwa wanashikiliwa na vyombo vya dola, lakini yale mambo ya msingi yanayohusu mageuzi ya kimfumo katika usimamizi wa uchaguzi na fidia za wahanga halijatekelezwa hata jambo moja. Kwa hiyo halmashauri kuu ya chama chetu baada ya tafakuri ya kina imetoa agizo, imeielekeza kamati ya uongozi taifa ikutane na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kuwaeleza juu ya uamuzi wa chama cha ACT WAZALENDO kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Asanteni sana, nashukuru.